Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Taa ya kijani imewaka kuashiria kwamba tupo kwenye mstari, na dhamana niliyopewa na mashabiki kama El Capitano ni kupita katika kijiwe kimoja mpaka kingine, chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, iwe jua ama mvua, nitahakikisha kuwa nafika sehemu husika. Nikukaribisha wewe hapo mtazamaji wa Adventure247 TV Kijiweni, sehemu ambapo mimi pamoja na mashabiki huwa tunakutana na kuzungumza yale ya kimichezo. Na leo hii niko mitaa ya Kinondoni Biafra, na nimekuja kukikita hapa kuzungumza yale ya kimichezo tu. Tusikie nondo za mpira, tambo pamoja na ngenga kutoka kwa mashabiki hapa Kinondoni Biafra. Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, na mwisho wa siku niko hapa maeneo ya Kinondoni Biafra, viwanja vya Biafra Kinondoni. Nimekuja kuzungumza pamoja na wadau kama kawaida El Capitano kupita katika vijiwe vyote, na lengo kubwa ni kuzungumza mpira wetu wa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kama ikitokea tukiwa na ulazima wa kuzungumza, basi tutazungumzia kwa upana wake kabisa. Niko hapa na wadau maeneo ya Kinondoni Biafra. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter, natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo natambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinapatikana ndani ya Adventure247 Media. Lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lengo lako kubwa ni kufollow pale, alafu vitu vingine vyote ambavyo vinatokea na Adventure247 TV utakuwa unavipatia humo kupitia Instagram zetu. Niko maeneo ya Kinondoni Biafra kama nilivyokueleza hapo awali, na mada ambayo tuko nayo ni kuhusiana na mwanga wa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika raundi ya 12 tu. Je, tunaona mwanga ushajionyesha tayari kwa hizi timu ambazo zinawania kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kama je utachagua timu yako ni ipi ambayo itakuwa bingwa, kwa sababu zipi na kwa ubora upi ambayo imezidi timu nyingine ili yeye kuweza kuwa bingwa. Niko na wadau wangu na mdau wangu namba moja kabisa ni huyu hapa, naye vile vile atatufungulia kipindi kama ifuatavyo.
Kwanza nasema ligi ya mwaka huu tamu. Yaani ligi ya mwaka huu mpaka tulipofikia hapa pazuri. Timu zinaleta ushindani. Ukiondoa Azam, Yanga, Simba. Timu zilizobakia zinaleta ushindani.
Ndio.
Na ndio ligi inavyotakiwa iwe. Kama juzi kuna mtu kachengwa mtama chali. Yaani ule ni utamu wa ligi. Umeona? Yaani ligi inazidi kuwa tamu.
Kwa jinsi unavyoiona ligi mpaka sasa hivi tulipofikia, kuna dalili yoyote ambayo inajionyesha kwamba hii timu sasa inaenda kuchukua ubingwa wake wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2022?
Ni kweli mimi dalili ninazo za kwamba Yanga bingwa.
Kwa nini Yanga bingwa?
Yaani kuna msemo wa Yanga wanakuambia dalili ya mvua mawingu, si ndio maana yake? Bila wingu mvua haiwezi kunyesha, si ndio? Sasa mfano wake ni huo kwamba mimi Yanga naongoza ligi mpaka leo sijapoteza. Na siku zote adui yako muombe njaa. Adui yangu tayari njaa ishamuuma. Nazidi mimi kukimbia ujue. Mpaka sasa hivi ujue niko mbali na pointi 32, mwenzangu ana 24.
Mbili.
Sasa uone tayari kwamba mimi ndo naufukuzia ubingwa.
Lakini hata msimu wa uliopita uliongoza hivi hivi, lakini mwisho wa siku Simba Sports akaja kuwa bingwa.
Ya
Kiburi sasa hivi unakipata wapi? Kujiamini huko unakutoa wapi?
kwanza tusiishi kwa kukalili. Hilo la kwanza. Tusiishi kwa kukalili eti kwa sababu mwaka jana ilikuwa hivi ile Simba wakaja wakachukua ubingwa. Hayo maisha ya rubamu waache. Tusiishi kwa kukalili. Sawa? Mwaka jana kikosi changu hakikuwa bora kama mwaka huu. Waache maisha ya kukalili. Mwaka jana sikuwa na kikosi bora, na ndio maana wao walitoka mgongoni wakaja kuchukua ubingwa mbele yangu.
Kwa hiyo sasa hivi unahakikisha kwamba ubingwa utauchukua na kikosi chako ni bora.
Yaani na kikosi bora, na kocha bora, na timu bora. Yaani timu yangu mwaka huu yani usishangae nikachukua ubingwa bila kufungwa.
Mwaka huu.
Mwaka huu tunaoenda nao huu.
Bwana, unamsikia jinsi ambavyo ameongea hapo kwa uwezo mkubwa, au tunasema kwa majigambo makubwa sana kwamba ubingwa wa msimu huu piga huo utaenda kwa sababu ya upana kikosi chake na ubora wa kikosi chake, na mpaka sasa hivi anaongoza ligi. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba Sports, kuna chochote cha kumjibu au chochote cha kumweka sawa?
Kwa jina kwanza naitwa Samir Nasir.
Huyu wa Manchester City au
Arsenal.
wa Arsenal? Yule wa Arsenal sasa hivi.
Arsenal, huyo ni Arsenal. Tunajua hata chama babu.
Sasa
Unauliza tena ni wa Arsenal. Nashukuru, mimi ni mdau wa mpira na ni shabiki wa Simba Sports Club. Nimemwelewa ndugu yangu kwa sababu ni ndugu yangu. Nimemwelewa vizuri maneno yake ya kwamba baada ya kuona Simba akateleza juzi anajipa 100% za ubingwa. Lakini napenda kumjibu kwamba ligi bado ni mbichi.
Bado ni mbichi. Msimu uliopita Simba Sports ilipoteza mechi mbili mfululizo za kwanza. Mwisho wa siku Simba huyo kawa bingwa. Na maneno alianza mingi sana kama anavyosema yeye. So sioni shida yeye kuongea anayoongea, ni kawaida. Na yuko sahihi kuongea. Namshukuru kuongea vizuri sana. Lakini napenda kumwambia kama ligi bado ni mbichi. Hayo maneno aongee, mwisho wa siku hapa tusije tukavutana tena mashati. Kuonekana hao wanavutana vutana waliosajiliwa pale kuachia achia.
Wewe hapo wewe jinsi ambavyo unaona ligi hii mpaka sasa hivi ilipofika, mpaka hatua hii ambayo tuko hapa raundi ya 12. Wewe matarajio yako au mwanga wako unaona katika timu gani inaenda kuchukua ubingwa?
Kwa sasa ni vigumu sana kumweka bingwa kwa sababu kama nilivyokuambia kama ligi bado ni mbichi. Nadhani kama itakuwa kanizidi ni mchezo mmoja ambao kwamba katangulia yeye kwa yuko mbele, na wastani wa kwamba mimi nikicheza mchezo wangu atanizidi pointi 5.
Kama ukishinda.
Pointi 5 kama nikishinda mechi yangu kwa Kagera Sugar ambao kwamba ni kiporo, basi naweza kuwa kaniacha pointi 5. Pointi 5 ni za kawaida. Nikupigie mfano wa ligi kuu ya Uingereza. Timu ambayo kwamba ilikuwa inaonekana mbovu ni Arsenal. Si ndio? Arsenal leo hii inaonekana iko top 4. Chini ya zile timu ambazo kwamba zilikuwa zinaonekana vipi?
Bora.
Zilikuja na moto, kuanza moto wao. Sasa hivi Arsenal ile ile, hao watu wa Manchester United nadhani wanaiona Arsenal na moto wake. So naye kuongea ni kawaida. Huenda mechi mbili tatu hapo mbele, yeye anajiita mzuri, akaja kashuka chini kwa mechi mbili pia, na mimi nikaanza kwa vipi? Wastani na yeye. Bado ni vigumu sana. Kwanza nishukuru ligi yetu kwanza imekuwa zaidi sasa hivi. Mpunga unaona uliowekwa, alhamdulillah, tofauti na ligi zilizopita, misimu iliyopita. Sasa hivi mpunga umewekwa maana, kwa hiyo hamasa ziko kwa pande zote. Kila timu ambayo kwamba inashiriki ligi kuu ina hamasa ya kupata ubingwa.
Kwa unaona ligi bado mbichi na bingwa hajajulikana bado.
Bingwa bado hajajulikana kwa sababu hata msimu huu ambao kwamba ni mzunguko wa kwanza bado hatujaumaliza. Kwa hiyo ni vigumu sana kumweka bingwa. Kwangu mimi,
Wewe unataka mpaka tufikie hatua gani ndio utambue kwamba huyu bingwa sasa kidogo ana mwanga wa kwenda kuchukua ubingwa?
yani bingwa hakuna tu, tumebakisha mechi 5, mechi 4. Hapo ndio unaweza kusema bingwa tayari.
Ligi ya msimu huu au ligi ya sasa hivi ambayo NBC wametia hela zao pale kwa maana ya kama mdhamini wa ligi na vile vile GSM akiwa kama mdhamini mwenza wa ligi. Ligi ya msimu huu unaionaje? Ukiwa kama mdau wa soka kwanza, kabla sijatambua timu yako. Ukiwa kama mdau wa soka, ligi ya msimu huu unaionaje?
Yeah. Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Hamisi Mwana wa Bedori. Basi ukipenda niite Dume la Chanika.
Dume la Chanika.
Yeah.
Dume la Chanika, ligi unaionaje ya msimu huu?
Ligi ya msimu huu bwana, kwa kweli iko tight sana. Yaani ligi ya msimu huu iko full nondo tuseme. Naweza kusema full nondo kwa sababu timu zote yani zinapambana kutaka kuchukua ubingwa. Yeah. Yaani timu iko bora sana msimu huu, ni msimu huu ni ligi iko bora.
Wewe upande gani?
Mimi mwananchi.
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 Aliposema hapa Bwana Samir Nasi kwamba ligi bado mbichi, lakini kwa jinsi ambavyo anaiona Simba yake imetoka kuchukua Mapinduzi, ana kombe moja tayari mkononi, japo na wewe vile una kombe moja mkononi la ngao.
Ndio. Yeah.
Lakini yeye kwake anaona kama ni kombe kubwa sana kwa sababu amepigana nyinyi wote mkiwa katika ligi moja, mkiwa katika tournament moja.
Ndio.
Unaiona Yanga yako ikienda kuchukua ubingwa huu kwa mara 28?
Yeah, kwa kweli matumaini ni makubwa kwa mwana Yanga yote sasa hivi ukimuuliza ni atakwambia tunaenda kuchukua ubingwa. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Ligi bado kama alivyosema ndugu yangu, ligi bado mbichi. Ndio kwanza raundi ya kwanza hii hapa. Kwa maana yake tusubiri mpaka raundi ya pili ndio mtu anaweza kusema bwana nina matumaini ya kuchukua ubingwa. Lakini kwa sasa hivi ligi kwa sababu ni marathon, ni mbio ndefu juu. Unaweza ukaanza wewe umekimbia spidi, watu wanakusikilizia nyuma na mtu wa nyuma anakuja anakuvuka na kwa yeye mbele. Kwa maana yake ligi bado ngumu yani. Ila kwa Yanga yangu iko vizuri yani, kwa sababu naamini wachezaji wote wako vizuri. Fiston Mayele nani Fiston pale mbele, na Aucho Bangala, yani watu wa kazi kweli yani. Kwa maana yake timu yangu ina matumaini makubwa kuchukua ubingwa msimu huu. Yeah, ipo vizuri yani Yanga kwa msimu huu.
Kwa hiyo wewe Yanga iko vizuri, lakini haujaipa matumaini ya ubingwa bado kwa sababu ligi ni mbichi.
Yeah, kwa sababu ligi bado ni mbichi, huwezi ukasema kwamba sisi ni mabingwa. Ila kwa mwenendo unavyoenda kwa timu ya Yanga iko vizuri kila idara, kwa sababu imekamilika kila idara. Kwa maana yake nina matumaini makubwa kuchukua ubingwa.
Ligi ya misimu kama minne au tano iliyopita ambayo Simba alikuwa bingwa, ilikuwa haina upinzani. Yani Simba ilikuwa yani mpinzani wa Simba ilikuwa ni Simba yenyewe.
Mpinzani wa Simba alikuwa Simba mwenyewe.
Alikuwa Simba mwenyewe.
Kwa nini unasema mpinzani wa Simba alikuwa Simba mwenyewe?
Ya vizuri. Simba alikuwa kwa mfano mwaka jana Simba hadi saizi round ilikuwa ya 12, alikuwa amefungwa mechi mbili na amedraw mbili.
Yeah.
Umeelewa? Alafu ukiangalia Yanga ndio alikuwa anaongoza ligi, unaona? Lakini utofauti ni vipi?
Yanga alikuwa anaongoza ligi lakini Simba alikuwa na goli nyingi.
Yanga alikuwa anaongoza ligi lakini Simba alikuwa na goli nyingi.
Alikuwa na goli nyingi. Umeelewa? Inavyoonyesha afu ukiangalia kwamba Azam, umeelewa, ndio walikuwa wanatakiwa wao wapinzani wa Simba. Yanga pamoja ilikuwa na sajili, ukiangalia Ipe, umeelewa, ni kiwango ambacho sio cha kuchezea nini Yanga, umeelewa? Ukiangalia Sapong amemaliza msimu ana goli ngapi? Ana goli 4. Unaona, lakini bado ukiangalia ile timu ya Yanga ilikuwa inashika nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Nafasi ya pili. Unajiuliza inakuwaje top scorer wa timu fulani ana goli 4, umeelewa, au striker ambao unamtegemea, lakini hiyo timu imekuwaje nafasi ya pili? Na maana ndio maana nakwambia Simba ilikuwa na challenge Simba yenyewe. Yaani ina maana Simba wangekuwa wanakosa ubingwa ni kwa ajili ya uzembe wao wenyewe, sio kwamba ubora wa timu zingine.
So kwa hiyo msimu huu unaonaje?
Msimu huu unaona Simba wamepata challenge mpya. Umeelewa? Yaani katika zile marathon sasa ndio unajua kusafari Simba hata kama sio Simba sio Yanga. Kwa sasa hivi ukiangalia kwa uwiano wa point unaona Simba na Yanga ndio kidogo wana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa. Sasa hapo ukiangalia Simba sababu ni bingwa mtetezi, huwezi kumtoa kwenye kinyang'anyiro hata kama Yanga anafanya vizuri, lakini Simba amepata yani mshindani rasmi. Plaza ukienda wapi kule nani wa Italy. Unaona? Wamefungwa mechi yani katika mechi 5 zilizopita hawajashinda hata mechi hii moja. Nenda kaangalia kwenye msimamo nani anaongoza?
Nani Juve?
No, namaanisha Ufaransa.
Ah, PSG, yeah.
PSG. Katika mechi 5 zilizopita hawajashinda hata mechi moja. Umeelewa? Lakini ukienda kwenye msimamo kwenye table unamkuta juu yuko nani? Yuko PSG. Unajiuliza vipi timu inakuwa vipi? Katika mechi 5 hajashinda hata mechi moja. Unaona? Lakini bado anaongoza ligi. Ina maana wale wapinzani wanao kuanzia nafasi ya pili viwango vyao havifanani na ile timu ya juu. Ina maana wale wamejitengenezea daraja fulani hivi ambao wao ni bora zaidi, afu wanaofuata ni wa kawaida.
Kwa jinsi ambavyo unaongea moja kwa moja unaonekana shabiki wa Simba Sports.
Mimi ni umesikia? Mimi ni mwana michezo.
Ila shabiki wa Simba.
Hapana, mimi sio mwana michezo.
Shabiki wa Yanga.
Ila nataka niongee kama mwana michezo tu.
Kwa jinsi ambavyo unaongea unaonekana kwamba Yanga yako japo iko vizuri, lakini bado unampa matumaini makubwa Simba ya kuja kupiga pale juu.
Hapana, sema hujanielewa. Nilikuwa namaanisha ndio maana nikakwambia Simba imepata mpinzani nini sahihi kwa sababu gani? Yanga ukiangalia sasa hivi safari hii inaongoza ligi na pointi
Na pesa 32.
32. Unaona? Simba ina 24 kama sikosei.
Na bado ana mchezo wake mmoja.
Ana mchezo mmoja. Simba kuna kauli wanasema kwamba hata nyinyi ndio kawaida yenu mnaongoza ligi. Umeelewa? Mwaka jana Yanga alikuwa anaongoza ligi, alikuwa na kama saizi alikuwa na goli kama 14 kama sikosei. Simba saizi alikuwa na goli 24 msimu uliopita. Unaona? Kwa mwisho wa siku naangalia ndio anaweza kuwa nafasi ya chini na maana timu yake ina nafasi kubwa ya kutafuta magoli. Umeelewa? Sifa za bingwa anakuambia usiruhusu magoli, usiruhusu magoli. Timu yote inayotafuta ubingwa hairuhusu magoli.
Ila inashinda magoli.
Ila timu ambayo ina uhakika wa kushinda mechi itapata magoli.
Wewe Yanga tukiacha hizo wanasema wenyewe watu wa vijiwe vingine wanakuambia alele alele. Ukiacha hizo ulizopiga hapa, timu gani ambayo unaipa kipaumbele mpaka sasa hivi
Mimi kiuhalisia Yanga naipa kipaumbele.
cha kwenda kuchukua ubingwa?
Sio kwa sababu mimi ni mwana Yanga. Umeelewa? Mimi hata ungekuja mwaka jana ningekwambia Simba iko vizuri. Mimi ni mwana michezo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa nini Yanga ina nafasi ya kuchukua ubingwa? Kwanza ukiangalia Yanga wa sasa wana kikosi. Unajua yote kwa yote Simba sasa wanajitafuta kuitafuta first 11. Umeelewa? Ukiangalia ni mechi ya ngapi? Mzunguko wa 12 huu.
Wa 12.
Lakini Simba sasa ukiwauliza first 11 yao bado wanajitafuta.
Nyinyi mnao tayari first 11.
Yanga first 11 hata mtoto mdogo ukimwambia nipangie first 11 ya Yanga anakutajia. Sababu gani? Umeshatengeneza kikosi. Umeelewa? Alafu kitu kingine sifa ya timu ambayo ina nini? Ina sifa ya kupata ushindi kwa sababu gani? Namaanisha ya kupata ubingwa. Yanga safari hii hata ukiangalia first 11 yao, alafu angalia bench. Umeelewa? Angalia bench, bench limenona mzee. Umeelewa? Sure Boy sio mbaya, lakini Sure Boy anaanzia bench. Umeelewa? Ambundo yule akatoka Dodoma Jiji kakiwasha kidogo mpaka Yanga amemchukua, lakini yuko benchi. Makambo ni mzuri sana. Umeelewa? Akapewa nafasi mechi ya Mapinduzi, kawa top scorer kula na goli 2 na assist 1 kama sikosei. Kapewa nafasi ya FA kule. Akapiga nini mechi yake ya kwanza kapiga nini hat-trick. Na maana sio mbaya, inaonekana mbaya sababu gani? Timu aliyokutana nayo kuna wabora zaidi na maana huyo ni anapambanua kwamba timu yake ni kikosi nini kipana. Hata ukiangalia Simba ya miaka iliyopita, ukiangalia benchi akina Kata alikuwa sio mbaya lakini anakaa benchi. Umeelewa? Mzamili sio mbaya lakini anakaa benchi. Ndani unaangalia nani anacheza?
Tumaliza la mwisho. Tumaliza ile la mwisho sasa ile na wadau wengine nao wapate kutoa maoni yao. Ubingwa kwa Yanga Afrika kwa sababu hizo ambazo umezitoa.
Kwanza sababu hiyo kwanza wana kikosi na yani kikosi chao kipana, ina maana wana vikosi vinaweza viwili vyote hata vitatu.
Hizo ambazo umezitoa. Au mpaka vitatu. Mimi
Yeah.
nataka nibariki majina yako kwanza.
Majina
Yangu anaitwa Joseph Edward Kamoge.
Haina AKA kwa sababu hapo kuna dume la Chanika.
Chana maswala madume ya Chanika.
Maswala madume achana nayo.
Mimi AK yangu ni Kamoge.
Kamoge kama Kamoge.
Kamoge. Kamoge moya.
Hiyo Kamoge.
Kamoge.
Nakubali. Bwana, wewe ligi ya msimu huu unaionaje mpaka sasa hivi ambapo tumefika mpaka raundi hii?
Ligi ya msimu huu yani at least ina mabadiliko kwa sababu na bali kwamba Simba miaka minne hii iliyopita mfululizo, yani upinzani wa kikosi cha kutisha kutoka kwa Yanga ulikuwa haupo. Lakini kwa sasa hivi kidogo Yanga anaonekana kwamba ana hali fulani, kwa hiyo anakuwa anatia hata joto. Na bali unapokuwa unamkimbiza mtu akiwa na mbio, matumaini ya kumkamata nayo kidogo anakuwa anapungua. Lakini unapokuwa unamkimbiza mtu mbio zake kwamba unajua kabisa kwamba ni mnyonge mnyonge, unajua muda wote kwamba utamtambuka. Lakini kwa sasa Simba inamkimbiza mtu mwenye mbio. Kwa maana gani? Kwamba kama msimu huu uliopita mwaka jana Simba alikuwa anamkimbiza Yanga, Yanga alikuwa mnyonge. Lakini kwa sasa hivi Simba inabidi ajikaze. Yaani wakaze buti kweli kweli, kwa sababu anamkimbiza ana mbio.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo umeongea hapo, moja kwa moja wewe ni shabiki wa
Mimi ni mnyama mnyamani.
Mnyama mnyamani. Kwa hiyo unahisi umepata upinzani wa kutosha kutoka kwa Yanga Afrika.
Yeah. Yaani changamoto ambayo imekuja kwamba tunamkimbiza mtu kwa kipindi hiki mwenye mbio.
Na kuna hatihati ya kuuachia ubingwa wako.
Yaani kwamba nimesema hivi, tunamkimbiza mtu mwenye mbio. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sasa ni kukaza mbio ili tumpite yule mtu mwenye mbio.
Na ndio maana nakwambiaje? Unaona ubingwa wako umeweka rehani kwa mtu ambaye unamkimbiza, yani kuna hatihati ya yeye kwenda kupita nao moja kwa moja. Yaani anaweza akakimbia mpaka mwisho usimkamate.
Hapana, nimempa serusi tu.
Umempa serusi.
Robo tatu ninayo mimi.
Umempa serusi tu. Kama akiamua kunyang'anya na hiyo robo tatu ilobaki,
Ndio hapo ongeze speed.
aongeze spidi.
Yeah.
Na kikosi cha Yanga unakionaje? Kinaweza kikakata moto muda wote?
Kikosi cha Yanga kwamba sio kibaya, kiko vizuri. Ila kuna mapungufu ambayo kwamba ni ya kiufundi, yani kwamba hayo mapungufu ya kiufundi ni ya makocha zaidi kwangu mimi, kwamba yani kwamba iko nje, hata kusema hata niseme nini, na maana inakuwa ni ya kawaida. Kwa hiyo mapungufu ambayo yapo ni madogo sana kuliko mazuri ambayo yapo kwa sasa yapo.
Inakuwaje kwanza?
Kama kawa ndugu yangu.
Zile salamu za kirasta zinatumika hapa.
Bwana zile salamu kidogo tuziache kidogo, tutawakera wana Simba, tutawakera sana.
Tuziachana tu wana Simba tuwakera.
Tutawakera hawapendi.
Jamaa anasema kwamba amekupa theluthi ya ubingwa wake. Robo tatu amebaki nayo yeye, amekupa robo. Robo tatu amebaki nayo yeye kwa maana ya kutimia ubingwa kamili. Ukiwa kama mdau wa Yanga, unaona umechukua robo au umechukua nusu au zote umeshachukua tayari, kwa maana unakimbilia katika kunyanyua ubingwa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yaani mimi kama mimi, yani Yanga hapo mpaka sasa hivi mimi nimechukua nusu, sio serusi, nimechukua nusu.
Nusu ya ubingwa wake.
Yaani ya ubingwa wake.
Kwa maana mwaka huu ni oya oya.
Yaani mwaka huu ni oya oya, na mwenyewe anajua.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kwamba mwaka huu oya oya?
Kinanipa jeuri. Mwaka huu oya oya kwa sababu ya timu yangu ni bora. Wachezaji wazuri, au sio, maandalizi mazuri, kocha mzuri. Tofauti na Yanga iliyopita ya miaka ya nyuma. Ilikuwa mimi mwenyewe binafsi inanikera. Yaani nikisikiaga si Yanga kafungwa, ama Yanga kadraw, afu tucheke na timu ambazo zinakuwa zinamfunga Yanga. So sile mimi inakuwazika kitu. Lakini kwa sasa hivi anaiombea dua Yanga itoboe. Na tunatoboa, tunachukua kama kawaida.
Mnachukua.
Kama kawa.
Lakini Simba imerejesha watu wake ambao walisaidia kumpa ubingwa msimu ulioisha na misimu mitatu iliyopita. Mtu kama Clatous Chota Chama amerejea katika klabu ya Simba. Unaona uongezeko wake yeye kwenu hautoathiri chochote au hautopunguza kitu chochote?
Uongezekaji wake kama chama sisi hawezi ukatuasili kitu chochote kwa sababu sisi wenyewe kwa tuna kikosi kizuri. Tuna watu ambao wanaujua kucheza mpira. Tuna watu ambao wanashazunguka sana, yani kwamba wanaelewa tekniki zote za sisi tunataka nini. Unajua bwana, Yanga sasa hivi wanasajili watu wanatia hela pale ndugu yangu. Sasa hivi Yanga unajua hawatiliki.
Kwani hata nyuma si mlikuwa mnatia hela napo kina Yikpe walikuja.
Hela sasa hivi imezidi mjomba, hela sasa hivi imezidi, vijana Yanga sasa hivi wananawili, pesa wanayo kam kam, wanatamba tu, magari mazuri wanayo. Kwa lazima wafanye vitu vizuri ambavyo wananchi wanataka.
Kwa hiyo sasa hivi ubingwa ni
Ubingwa ni cheche, wao tu wajipange huko wana Simba.
wao ndo wajipange.
Yeah.
Unaonekana kama Simba Yanga wako wengi sana hapa kuliko Simba Sports.
Naam.
Hamjitokezi sasa hivi katika vijiwe kama hivi?
Vijiwe sio kwamba hatujitokezi, ila na imani ya kwamba muda ambao kwamba mnakuwepo vijiweni labda mashabiki hawapo, sababu mashabiki kindakindaki mnatuona, au sio?
Wa Simba.
Hatujifichi. Arsenal na miaka mingapi nakwambia bro, na bado tunavaa jezi zetu kila kitu.
Kwa nini ukiuliza masuala ya Simba nikikuuliza unahitaji Arsenal?
Kindakindaki tupo. Unaona?
Kwa hiyo Arsenal unaifananisha na Simba Arsenal.
Nazungumza hivyo kwa maana yangu, au sio? Lazima upige mfano na kile kitu. Sisi Simba tumetoka juzi na ubingwa bado tuko mikononi kwetu, au sio? Kwa nini tunaogopa nini kukaa mbele za watu bado kwa jichapu kwamba Simba yetu iko vizuri? Hatuogopi.
Hamuogopi kwa hiyo.
Ni kawaida.
Na iko vizuri.
Kwa Simba iko vizuri.
Urejeo wa Triple C, Clatous Chota Chama. Unaona kuna kitu chochote ambacho kitaenda kuongezeka pale?
Yeah. Kuna kitu kitaongezeka na watakiona. Si tu kwamba watakiona kwa sababu wanamuelewa. Unajua mashabiki wa Yanga anakuambia Chama wao hawazuri kitu. Au sio? Mimi sitaki kuamini hilo kwamba wao hawazuriki kitu kutokana na kwamba hajawahi kuwafunga. Au sio? Lakini akiwemo Chama tu uwanjani, au sio? Hata timu pinzani kidogo inakuwa na pressure. Kuna mchezaji wa aina fulani, utakutana na Simba ina wachezaji wa aina fulani. Au sio? Hicho kitu kinawatia pressure.
Kwa hiyo nyinyi mmemrejesha Chama kwa ajili ya kuwatia watu pressure.
Ya, cha kwanza hicho ni pressure tu. Akiwepo Chama uwanjani pressure tu ya kwamba Chama yumo. Si unamjua mzee dambu dambu mpira kutoka mguuni kwake. Kwa kile kitu kwanza timu pinzani inaingia pressure. Wanaanza kudili naye kwanza, wakaacha wengine na wanaadhibiwa na wengine baada ya kupandishwa pressure na mtu mwingine. Hivyo ndio Simba.
Urejeo wa Triple C, Clatous Chota Chama. Nyie hawatishi?
Mimi kunitisha haiwezi kunitisha. Ila anatambua uwezo wake. Anajua. Ila mimi kunitisha hawezi kunitisha kwa sababu unajua hata mwanaume ukimwacha mke, umeelewa? Ukimrejea, na maana yule mwanamke ambaye upo naye kwa muda wakati mwanamke wako yule umempa talaka ambao hayupo. Na maana huyu ulionaye umejua kabisa anafai. Umeelewa? Ina maana Simba kuna moja au nyingine washajiona wachezaji walionao bado wanaona kabisa hawafai, ndio maana wameamua kumrudisha nini Chama. Ukiona mtu anaongeza nguvu blaza, unajua alichonacho akiamini. Umeelewa? Ila Makambo ni vile kama timu unaanza mapambano, umeelewa? Makambo ndio tulianzishe. Yaani kama wanajeshi wanaenda vitani, umeelewa? Nyinyi mliotoka na maana nyinyi mmejiamini. Kuna askari wa akiba wale wanakuja baada ya kile kikosi ambacho kimeenda kimezidiwa Ndio wanaenda kuongeza nguvu.
nguvu. Kwa hiyo Chama kaulizwa kuja kuongeza nguvu.
Kwa madini haya, kwa uchambuzi huu, ngenga hizi, bila shaka utakuwa umeenjoy. Pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tuwatambule kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter atamlewa mkemia_tza. Ni follow na nitakufollow back. Mpaka wakati mwingine kutoka hapa maeneo ya Kinondoni Biafra. Chao.